Za kurugenzi ya uimbaji sifa na kuabudu KUSKI. Tunasema kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote. Baba Askofu, kwa somo la ufunguzi ambalo lililofundisha na makamu askofu wa kanda ya Morogoro Peter Dennis, lililosema je, wewe nawe umekuwa kama sisi? Limewafanya waimbaji watambue mambo ya msingi sana kuhusu huduma yao ambayo Mungu ameweka ndani yao. Moja, waimbaji wametambua kuwa uimbaji ni zana kubwa ambazo zimewekwa ndani yetu na Mungu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mbili, waimbaji wametambua kuwa sauti ni zana ya kwanza kabisa kufukuza mapepo na roho mbaya. Tatu, tumetambua kuwa zana ya kupiga kelele wakati ukiwa safi zina nguvu ya kuamsha ngome zote. Kila mwimbaji amesikia na yupo tayari kulinda heshima ya Mungu ili jina lake lisije akapewa mtu mwingine aliyelinda heshima ya Mungu. Asante kwa maneno mazuri, makamu askofu, nasi na kutuwekea misingi mizuri kwenye kongamano letu la KUSKI hapa Morogoro. Nasi tunasema, je, wewe nawe leo umekuwa na nguvu kama sisi? Kupitia misingi mizuri iliyoweka makamu askofu wa kanda Morogoro, tumemwona Mungu kwenye kongamano hili, kwani viongozi wa KUSKI taifa wamefundisha na kutoa maelekezo kwa kila kwaya. Tunaamini waimbaji wote mmebarikiwa. Tunatoa pongezi kwa maaskofu wa kanda na majimbo yote pamoja na wachungaji kuruhusu kwaya kuhudhuria kongamano hili la kitaifa. Tunatoa pongezi kwa wakurugenzi ya uimbaji sifa na kuabudu taifa kuweza kuandaa kongamano hili la mwaka 2023 kwa kushirikiana na kurugenzi zote za kanda, yaani kanda ya Morogoro kama wenyeji, kanda ya Mashariki, kanda ya Kati, kanda ya Kaskazini na wakurugenzi wa majimbo yote, viongozi wa mahali pamoja na kamati zote zilizofanikisha kongamano hili, ikiwepo pamoja na kamati ya mapokezi, kamati ya chakula, kamati ya ulinzi, kamati ya muziki na kamati ya usafi na zingine zote. Tunasema Mungu awabariki sana. Kipekee pia tunapenda kuwashukuru kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Kati na kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mashariki kwa kuleta kwaya zao kushiriki kongamano hili wakiwa wametoa michango yote kwa uaminifu mkubwa. Hebu tuwapigie makofi. Tunasema Mungu awabariki sana. Mafanikio. Baba Askofu kanda ya Morogoro, kwa niaba ya askofu mkuu tunapenda kutoa taarifa kuwa kongamano letu limefanikiwa kukusanya kwaya 47 toka kanda 5 na idadi ya wanakwaya waliohudhuria ni 650, ila waliojisajili ni 550. Kanda zilizochangia mafanikio makubwa ya kongamano hili: A, kanda ya Morogoro wameleta kwaya 22. Makofi kwao jamani. Kanda ya Mashariki kwaya 12. Hebu tuwapigie makofi. Kanda ya Kati kwaya 3. Kanda ya Kaskazini kwaya 2. Kanda ya Kati kwaya 4, tafadhali rekebisha pale. Kanda zilizoshiriki kama wageni wetu ni kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mashariki imeleta kwaya 1, na kanda ya Nyanda za Juu Kusini Kati ambao wageni wetu kwenye kongamano hili wameleta kwaya 6. Tatu, tumefanikiwa kupata mafundisho kwa njia ya tumefanikiwa pia kupata mafundisho kwa njia ya waimbaji walipokuwa wakiimba, muziki ulipokuwa ukipigwa, neno la Mungu kupitia viongozi wa taifa. Tumefanikiwa pia kufanya changizo kwa ajili ya urasimishaji wa eneo letu la KUSKI taifa. Kwenye kongamano hili tumefanikiwa kukusanya shilingi 330,000. Baba Askofu, tunaamini haya yote yaliyofanyika kwenye kongamano hili yatatusaidia kusonga mbele zaidi na zaidi katika ufalme ujao. Changamoto. Baba Askofu wa Kanda, kurugenzi yetu ya KUSKI baadhi ya maeneo bado ina changamoto, kwani maaskofu hadi wachungaji wa mahali pamoja bado hawajaipokea vizuri kurugenzi hii ya KUSKI, hali inayosababisha mahudhurio ya kongamano kuwa mabovu, kwani kwaya zilipaswa ziwe Zisiwe chini ya 80 kwenye kongamano hili, lakini zilizofika ni kwaya 47 tu. Tunaomba mtusaidie kutusemea kwa wachungaji wajue umuhimu wa kurugenzi hii. Kanda ambazo hazijaleta kwaya hata moja ni kanda ya Kusini pamoja na Zanzibar. B, upatikanaji wa fedha kwa wakati kwenye kanda na majimbo bado ni tatizo. Lakini pia C, waimbaji wengi kuja bila ada bado pia ni tatizo. Hitimisho, Baba Askofu wa Kanda, kipekee tunatoa shukrani za dhati kwa kanisa la Sayuni Temple kukubali kupokea ugeni mkubwa kiasi hiki. Tunasema Mungu awabariki sana na washirika wote na kila mmoja aliyefanya kazi hii. Hebu tuwapigie makofi wenyeji wetu. Baba Askofu, naomba nikukaribishe kutufungia kongamano letu la mwaka 2023. Mungu awabariki sana. Tunahitaji maombi yenu. Imeandaliwa na katibu wa KUSK Taifa, Mchungaji Fanuel Richard. Bwana awabariki sana, naomba kuwakilisha. Basi baada ya hapo, naomba nichukue nafasi hii kumleta mkurugenzi wetu wa KUSK Taifa. Hebu wakati anaposimama, naomba tusimame wote wakati anapokuja hapa. Karibu sana baba, na Mungu akubariki sana.
Amen. Amina. Unaweza kukaa. Ukae, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Na kusalimu kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Isiwe na maneno mengi sana. Najua kamoyo kametangulia mbele. Basi kwa muda mfupi hii urudisha, atamaliza ibada hii kwa uzuri na baraka zote. Haleluya. Baba Askofu na ofisi yako, Mungu awabariki sana. Nimeona anaongea makamu wangu. Mungu awabariki kabisa. Yaani unajua wapakwa mafuta wakiwepo kwenye makongamano kama haya, mkutano unakuwa na hadhi, unakuwa na nidhamu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa kuja nasi ulikuwa hizo kebo hizo, wewe nimeshawaambia hapo, diwani wa askofu, nataka wakajifunze kupitia chuo, watajifunza hizo kebo, mtaunguza vyombo, sio unachomoa chomoa tu ovyo ovyo rafu, utachoma vyombo vya mamilioni ya fedha. Sasa chuo ni cha muhimu, kutakuwa na mafundi mitambo wajifunze namna ya kutengeneza vyombo, wasiwe rafu alafu mtindo kama huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi moyo huu ni moyo mzuri, ni moyo wa baraka sana. Lakini pia kanisa lote, mwenyeji mama sijamuona hapa, moyo wa ukarimu sana. Sema moyo wa ukarimu. Sema moyo wa ukarimu. Maandiko yanasema mkikarimu wageni wanaweza kuwa malaika tena hao hao. Inawezekana ni malaika wengine hapa. Katika mkutano huu inawezekana malaika wapo hapa. Inawezekana wapo malaika. Sasa baraka zitakuwa juu ya wenyeji wetu, juu ya kanda hii. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa jumla yote kazi ilikuwa njema. Hebu tupungiane mikono. Wanamuziki, haleluya. Mungu awabariki sana. Uko ndani ya moyo wangu, maana ndiyo karama yangu na mimi pia. Tumeshirikiana vizuri kwa kupendana, hakukuwa na ubaguzi wowote. Ubaguzi haukuwepo, hakukuwa na hila, kulikuwa na moyo wa umoja na moyo wa kupendana. Kongamano hilo linakwenda vizuri, lakini sote tumeshirikiana, wakurugenzi wa kanda, jimbo. Kama nimefundisha kwa ukali, ndivyo nilivyo, sitabadilika.
Badilika. Umesikia? Wewe nielewage tu. Nilipokuwa Mwanza walikimbia waimbaji. Wao wakafikia wataimba kwa mafurashi yao, ndio wakaona hey, huyo mzee huyo ni kuimba jinsi ulivyo. Wakakimbia. Kongamano la kanda wiki mbili zilizopita. Nilikuwa na kwaya 5. Kongamano likaenda vizuri kwa ubora. Kila ibada moja wimbo mmoja mmoja, ibada imeisha. Kwa siku walikuwa kuimba nyimbo mbili mbili. Niwafundisha kwa undani kwa sababu ni wachache, basi nikaenda nao kwa umakini sana. Kingine walikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri na wewe kwa mara kwanza kunielewa elewa, ila kama unanielewa elewa. Kama unanielewa punga mkono. Baba Askofu, tuna mpango, yani tumefanya makongamano haya hapa ili kusogelea wale ambao ni kama bado hawatambui kurugenzi hii. Kama nilivyoongea mkurugenzi wa kanda hii ya kusini, mwaka jana hakuleta na mwaka huu hajaleta, lakini anapenda alete. Akitaka alete anashindwa kuleta. Sasa huwa baada ya wiki mbili tatu tunaenda huko na makamu wangu kwao huko huko, tunaenda kutoka huko ndio tunaunga Shinyanga. Sasa nilichelewa, ningekumbuka mapema ningenyofua kwaya kwamba kwaya ya mwalimu wangu hapa Imani Madaha, twende wapi? Lindi. Na mkurugenzi wangu hapa naye uko Mbeya, kwaya 5, twende wapi? Lindi. Na Muhinga kwaya 2, twende wapi? Ili tukawaamsha amshe. Lakini ndio wazo lipo. Bwana Yesu akitupa afya na uzima tukawepo tena, tunaweza tukafanya hivi. Nitamwomba Baba Askofu Mkuu kwamba umelala sana Lindi sana, unaondoka na kwaya kama 20-30 tukaamshe, watabeba ugali wao nauli yao, andalie jengo tu na vyombo basi, wakitukimbia si tumenao. Ni sawa eti? Ni askofu wa kwaya hujakosea. Bwana Yesu asifiwe. Huko Lindi kuna kanda zingine, bado tuna mpango kwenda Zanzibar pia tukafungue kurugenzi hii. Tukienda huko tunaenda na Malawi. Naona wamama wameenda Malawi na sisi tutawafuata huko, twende Malawi tukafungue kuski kule, na Rwanda na Zambia, sawa, Msumbiji, tutakwenda kote huko. Yaani tunakutumia wewe mwenyewe, umesikia? Uko tayari? Uko tayari? Amen. Tutakupeleka Zanzibar kama uko tayari, tutakupeleka Msumbiji, tutakupeleka Kenya. Weka tayari. Utafika. Basi nimesema nisiongee maneno mengi. Nasema fursa hiyo. Sasa natoka out. Sasa kuhusu mwaka kesho utaratibu utapewa na viongozi wako. Utaenda kwa mtindo upi? Umesikia? Weka tayari tu, utapewa na viongozi wako, utakwenda kwa namna gani? Mimi nafikiri nimeongea imetosha. Labda nikupe namba ya simu mwalimu wa kwaya, chukua namba ya kila mwingine usichukue. Mwalimu wa kwaya, mwanamuziki, chukua namba ya simu. Mwingine usichukue namba, usije ukanisumbua. Hiyo namba utaniuliza kwa habari ya uimbaji. Kuna kitu kinakusumbua, basi nitakuelekeza hapa. Mwingine ambaye sio mwalimu usichukue hiyo namba kwa jina la Yesu. Nimekopelea hapo. Hapo nimesindilia, usichukue.
Ilikuwa tu mwaliko na mwanamuziki. Haya, nataja. Uko tayari? 0756 65 81 39. Narudia tena. 0756 65 81 39. Inatosha. Hiyo moja inakutosha. Sasa ni kuombe usimame. Usimame nimlete Baba Askofu akuletee utaratibu namna ya kuendesha kongamano hili. Simama, haya, piga makofi kwa Bwana. Karibu Baba Askofu.
Kanisa habari njema. Ubarikiwe sana. Kwa kweli kama kuna wakati Mungu ametuletea watu wazuri sana tena sana, ni wakati huo tena. Tunashukuru sana sana, na kuna watu nitakuwa nawakumbuka sana hapa kwenye vyombo kwa utundu wao. Ningeweza tu basi, kwa sababu muda unaenda, lakini tungekaa mahali fulani tukala kiti chenye moto. Wanamuziki wanatubariki sana na tunashukuru sana kwa moyo wenu, kwa moyo wenu wa kutuchagua. Kwanza kuichagua kanda hii miongoni mwa kanda sita pamoja na Zanzibar. Maana tano hizi zingine, lakini ile ya Zanzibar inaweka kanda ya sita. Tunashukuru sana kuchagua kanda ya Morogoro ndio iwe mwenyeji wa Mungu awabariki sana. Mimi nasema tu kama mwenyeji. Leo zamu ya kufunga iko na katibu wangu, ana ujumbe pale mtamu kwa ajili ya kuhitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda sana, tunawapenda sana. Tulifanya hasira moja kali ya kuamua kununua vyombo vipya. Najua mtakumbuka waliokuja mwaka jana hawakutumia hivi vyombo, hivyo tumevistore kidogo, tukasema tuagize mizinga mipya, na Mungu ametusaidia, tumevifungua hivi sio muda mrefu. Ndio maana unaona vingine vina maboksi yao, makaratasi hayo, na kila spika ina wati 2000, lakini mpaka na hivyo unavyoviona vidogo vina wati 2000. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana. Na humu najua mafundi mitambo wamefungulia kidogo sana, wangeamua kumwaga Tusingeelewana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshikamana kwa pamoja, na kama kanisa la Sayuni Temple wenyeji pia wapo hapa, namna ambavyo tulihamasisha baada ya kutamani tuwe na kitu bora zaidi. Na maiki pia tumezihamasisha Jumapili, tulikuwa na katibu hapa, nikasema tupate maiki zingine 8. Ghafla binivu tukapambana tukanunua maiki wireless zingine 8. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa utayari wa moyo huu. Tunawakaribisha tena sana kwa wakati mwingine. Bado tuna mkakati wa kupanuka. Tunaendelea kusukuma, tunaendelea kusukuma. Kuna moja hapo tumesukuma tayari kaondoka. Sasa tunasukuma, tunasukuma, tunasukuma. Bwana asifiwe. Tuje tujenge mtambo. Tunataka tuje kujenga mtambo. Tuwe na maofisi ya nguvu. Tukitulia huko kelele hatutaki, lakini tunataka tuchimbe pia kisima cha nguvu. Mambo ya maji maji ya kutusumbua haya hatutaki, lakini Mungu atatusaidia kwa sababu nia ipo. Mungu awabariki sana. Na mimi najua watu wakishamalizaga mkutano, kila mtu hapa anapiga kelele huko anawaza gari langu liko hapa. Sasa angalau malikia wangu
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Wana Kuski, haleluya. Jamani, tumebarikiwa kama alivyosema baba. Tunashukuru sana kwa kuja kwetu. Kama kuna sehemu tumekosea mtusamehe, lakini sisi tunawapenda. Endeni mkatusalimie, mpelekee salamu zetu. Mungu wa mbinguni awabariki.
basi, kupitia malikia huyu nina watoto 5 na mpaka sasa nina wajukuu 6. Barikiwa sana. Naomba tusimame. Naomba tusimame. E Mungu wangu, tunakuabudu. E Mungu wangu, tunakuabudu. E Mungu wetu, tunakuabudu. E Mungu wangu, tunakuabudu. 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 Wasema tunakuabudu. Baba tunakuabudu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Tunakuabudu. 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 Nasema tunakuabudu. E Mungu mtakatifu, useme nasi wakati huu. Una mema mengi, na kwa neno lako umesema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mpake mafuta mabichi mtumishi wako, katibu wetu Alex Ngereza Maunde. Najua umeweka vitu vitamu, Bwana wa majeshi, si kwa mengi wala kwa machache. Unaweza kusema nasi kwa vitu vikubwa.
Nena e Bwana, tuko tayari kusikia mausia yako. Utufundishe na kutujulisha tunavyotakiwa kufanya na kuishi, tukikusubiri katika siku ile njema ambayo utatuita na tupae bila mbawa za manyoya kukuona Yesu pale mawinguni. Nena e Bwana, nena nasi sasa, nasi tuko tayari kusikia mausia yako katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuski. Kuski. Amen. Tukae. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ni furaha kweli kuwa na waimbaji. Walawi, wana wa Asaf, kuwa nao ni furaha kubwa. Haleluya. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi niliyopata ya kuahirisha, sio kufunga, kuahirisha. Maana tukifunga ina maana hayaendelei mambo haya, kwa hiyo tunaahirisha kwa muda. Na nashukurani sana kwa kamati kuu ya EAGT ambayo imetoa maelekezo kwamba amen. Basi naambiwa kuna kitu wanataka kufanya hapa. Haleluya kwaya kwanza wakifanye, alafu ndio tuendelee. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwaya na kitu nataka kufanya kwa ajili ya viongozi. Naomba tuwaite Haleluya kwaya waliojiandaa kwa ajili ya zawadi ya viongozi. Tumefurahi sana kupata viongozi wa taifa. Wana kazi kubwa, Mungu awabariki sana. Haleluya kwaya. Tuwekeni muziki wakati Haleluya kwaya wanakuja. Haleluya. Wanakuja. Kama hawajajiandaa tunaondoka. Wafanye haraka Haleluya kwaya. Mama Ima waite, njoo njoo njoo. Haleluya kwaya. Tunaomba wakati wanakuja tuimbe nyimbo. Haleluya kwaya, faster faster. Haya, wanakuja, karibuni karibuni. Kwaya Haleluya kwaya na Sayuni, wenyeji wote. Haleluya kwaya na Sayuni, karibuni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimkaribishe Mama Benja awe na kitu cha kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa neema kama wenyeji wa hapa Sayuni kwa kutupa neema ya kupokea viongozi wetu. Tumepata vya rohoni na mwilini pia, lakini na sisi tunacho kitu cha kufanya kwa ajili yao ili angalau kuwa kumbukumbu na alama ya kwamba walifika katika kanisa la Sayuni Temple. Haleluya. Kwa hiyo watakapokwenda watumishi wa Mungu, watakapofika nyumbani, watakapopokelewa, basi kutakuwa na kitu cha kusema, tumetoka kwenye kambi la taifa Morogoro. Haleluya. Tunaomba viongozi wetu, viongozi wanne wa taifa pamoja na baba yetu. Tunaamini baba asingekubali kambi lisingelikuwepo. Haleluya. Kwa hiyo kwa kuwa baba amekubali, na yeye tunamtia moyo kwamba baba umetuletea baraka. Mungu awabariki. Karibu mtu. Studio. Tunamwomba mwazina wa taifa. Mwazina tusichoke. Karibu mama.
Mwazina wa taifa.
Amina. Jamani, tupigie genge wakati wanapewa zawadi viongozi wetu. Makofi na vigelegele. Mwazina wa taifa. Mpiga keyboard yupo, piga piga wakati wanakuja.
Usiondoke. Hebu niongee kwa niaba ya ndugu zangu hawa. Usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Mungu awabariki. Kwaya gani? Kwa ya Haleluya Sayuni, Bwana wabariki sana. Bwana wakumbuke. Mna karama ya ajabu. Nikaona naongea na ndugu zangu hapa sana. Nakumbuka hata mwaka jana ile sadaka yenu bado ni hai, inasema majumbani mwetu tunakumbuka, na mwaka jana mlifanya hivi hivi. Basi ile karama nikamgeukia baba mchungaji, watoto wako wakoje? Bwana wana kipawa kikubwa mno cha ajabu. Na mwaka jana walifanya hivi hivi, nikawa naongea na mchungaji askofu hapo. Nakumbuka kwa sadaka hii iwe ukumbusho mbinguni. Pige kelele kwenye kiti chako. Bwana wakumbuke na kwa yenu ibariki, aipandishe. Mchungaji, asante baba kwa sadaka yako na mama yetu. Asante kwa sadaka. Bwana alikumbuka kanisa hili. Asante. Amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu awabariki wapigaji vyombo. Nilikuwa nasema kwamba tunapenda kuishukuru Kamati Kuu ya Taifa kwanza kwa kutoa nafasi kwa makongamano haya ya kitaifa kufanyika kwenye maeneo ya kanda. Mungu awabariki sana viongozi wetu wa taifa wa EAGT na pamoja na viongozi wa KUSKI wa taifa kukubali kuyaleta makongamano haya karibu na wadau huku waliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia napenda kuchukua nafasi kuzishukuru kurugenzi zetu za kanda zote zilizohusika na kuwaleta kanda zote zilizowaleta waimbaji hapa. Bwana asifiwe sana. Wakiwepo pia wakurugenzi wa majimbo wa KUSKI waliohusika sana kuhamasisha na kuhakikisha kwamba waimbaji wamekuja kwetu. Bwana asifiwe sana. Mungu pia wabariki. Nimeona kuna mahudhurio mazuri na tungetamani yazidi hapo. Pia ni pongeze zile kurugenzi za kanda zile mbili ambazo zimekuja kama waalikwa, wametutia moyo sana. Haleluya. Kwa hiyo tumepata jambo la kujifunza, kumbe tunaweza kuondoka hapa tukaenda kujifunza kwenye kanda zingine ili tunolewe. Bwana Yesu asifiwe. Pia nipende kushukuru wanamuziki wote walikuwa wanapiga hapa mpaka mimi najisikia mwemwele mwemwele. Yaani ni raha tupu. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Na kabla sijasoma neno, nilikuwa na haya machache ya kupenda kuyahusisha kwenye kurugenzi yetu. Bwana asifiwe sana. Ningefurahi kama kungekuwa na makongamano ya walimu wa kwaya. Yaani wanachukuliwa tu walimu wa kwaya wanakuwa na makongamano yao ya kunolewa. Bwana asifiwe sana. Jambo hilo lingepunguza msongamano na hatimaye wale walimu wangeweza kunolewa kwa pamoja na wakarudi wao kwa vipawa vyao wakawanoa pia wale wa chini yao. Nadhani ni wazo hilo mnalo, na mimi nalisisitiza tu hapa. Bwana asifiwe sana. Pia jambo la pili, ningependa kusisitiza mafunzo kuhusu uchumi wa kwaya. Nimeona kwaya zingine mpaka zina mabasi hapa. Sasa kama tunataka kurugenzi yetu iende mbele, maana yake ni kwamba wafundishwe uchumi, wafundishwe namna ya kutafuta kupata vyanzo na hatimaye kuwa wanakwaya ambao wana mapato. Na najua hapa wengi hawakufika, lakini shida ni mapato. Sio kwamba hawapendi kuja, lakini shida ni mapato. Kwa hiyo hiyo pia, wakati mnakutana kwenye makongamano haya, mtafute namna ambavyo mtaingiza mafunzo ya kuwanoa hawa vijana. Najua mnayo ya kuwanoa wenyewe wanakwaya wetu wawe na uchumi mzuri, na hatimaye mambo tutaona yanaendelea vizuri. Jambo la tatu, nilikuwa napendekeza pia kuwa na kongamano maalum la kufundisha wanamuziki wetu. Nimeona viwango vizuri hapa, lakini kwingine huko unakuta ni mchanganyiko. Bwana asifiwe sana. Wanaweza kuwa na vyombo lakini hawawezi kuvitumia vizuri. Kwa hiyo kwa mapendekezo, kwa nafasi hii niliyopewa, napenda kuwaomba pia muwe na makongamano ya kufundisha wanamuziki. Sifa ni kiwanda. Bwana asifiwe sana. Kurugenzi ya Sifa ni kiwanda, na ni kiwanda kinachofanya maajabu kama tutaendelea na tutaweza kukielewa namna ambavyo kinavyoweza kutuletea maajabu. Hebu sasa tusome neno la Mungu na maneno machache sana, na sitaki kufanya mengi kwa sababu ni mwisho hapa, na ninaweza nikawaudhi wengine kwa kuchukua muda mrefu, lakini kuna maneno machache. Kuna msomaji aliyeandaliwa, sijui aliye na mic, naomba uchukue mic unisomee kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 Na mstari wa 20 mpaka wa 24. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 na mstari wa 20 mpaka wa 24.
Nasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu walioondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka.
Bwana alibariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Nataka kusema kidogo juu ya muujiza ulio katika kusifu. Tunaweza tukasifu, lakini tusijue muujiza ulio katika sifa. Mwimbaji mmoja wa kawaida alisema, alikuwa wa Tanzania hapa, alikuwa anaimba akasema, kila kunapokuwa na jambo jema, kwanza sifa ndiyo inatangulia. Lakini hiyo ni sifa ya kawaida ya watu ambao hawamjui Mungu, lakini kuna sifa. Haiwezekani kuwa na kitu chochote kizuri ambacho sifa haipo. Lakini sifa huwa inatangulia pale kutengeneza mioyo ya watu, kutibua uzuri wa mioyo ya watu utokee, kutengeneza uzuri wa utendaji utakaofuatia. Sema amen. Biblia inatuambia habari za muujiza ulio katika kusifu. Yehoshafati na wana wa Yuda wakapanga vita, na wakapanga vita na majeshi mbalimbali yakiungana pamoja. Bwana asifiwe sana. Wakapanga vita, lakini tunaona kwamba mtumishi wa Mungu hakusema majeshi yatangulie, hakusema vifaru vitangulie, hakusema wenye mamizinga watangulie. Biblia inatuambia kwamba akawaambia maneno yafuatayo: mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawaambia wasifu. Kitu tunachokiona kwenye neno hili ni kwamba walipanga kuimba kwa uzuri wa utakatifu. Walipangilia wapigaji wa vyombo kama walikuwepo wa matarumbeta, walipangilia watu wa sifa wakaimba mpaka sifa ikawa kama mtu mmoja, wakania mamoja katika sifa. Biblia inaniambia muujiza ukatokea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya ile sifa kuwa nzuri, muujiza ukatokea. Wale waliopanga kuwaua wakaanza kushambuliana wao kwa wao. Walipomaliza kushambulia taifa moja, wakageuka wakashambuliana wao kwa wao. Biblia inasema Wayuda walipokwenda kuangalia, walipofika kwenye mnara wa kuangalia, walikuwa wanajenga minara wakati huo mirefu, na hatimaye wanaweza kuona mbali. Wakapanda juu ya ule mnara, na walipoona wakaona watu wamelala chini, wakaona watu Maiti wote. Kuna kitu kilichokuwa katika sifa. Biblia inasema Mungu uketi juu ya sifa za Israeli. Maana yake ni kwamba tukisifu kwa uzuri wa utakatifu kama mtu mmoja, Mungu hushuka juu ya sifa hizo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaweza kushuka juu ya sifa akaponya magonjwa yetu. Kumbe Mungu anaweza kushuka juu ya sifa akafanya yale yaliyo magumu kuwa mepesi. Kumbe Mungu anaweza kushuka juu ya sifa akatutengenezea njia rahisi ya kufanya mambo. Haleluya! Nimeona kanisani niliko mimi kama mchungaji, mimi huanza kwa kuabudu na kusifu kabla ya kusema neno. Hiyo ni formula yangu na namna yangu ambayo huwa ninaitumia. Hapa leo ameniwahi askofu akaabudisha, kwa hiyo nikaona hamna haja. Bwana asifiwe sana. Lakini huanza kwa namna hiyo kwa sababu katika kuabudu uwepo wa Mungu unashuka. Haleluya! Na sifa ni ya muhimu. Hebu sema sifa ni ya muhimu kama tukiwa watakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sifa inatuandaa. Hapa kanisa letu zuri la EAGT nikaona kuwe na idara ya KUSKI kama idara nyingine. Wale ambao ni wanakuski tunapaswa kujisifia idara hii, tunapaswa kuinua idara hii, maana ndio inaleta uwepo wa Mungu katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zikawachanganya, wakauana wao kwa wao. Sikiliza, usiwe na maadui mwimbaji. Wewe fanya sifa tu, msifu Mungu kiwango cha kutosha, kile kiwango cha juu kabisa, kiwachanganye wale wanaokuchukia, kiwachanganye wale wanaokusemea mabaya, kiwachanganye wale wanaokununia. Halafu wewe utatoka vizuri na wao hutakuwa na haja ya kuwaombea mabaya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mambo machache ya matokeo ya kusifu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5. Kuna mambo mazuri sana. Mambo ya Wakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 14. Msomaji wangu unaweza kuwa umefika hapa.
Soma Nyakati wa Pili 5:12 mpaka 14. Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mtu kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakapaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana. Mstari wa 14, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ya miujiza iliyo katika kusifu. Kusifu, kuna kitu siku hizi nasikia wanasema vibe. Vibe. Hivi maana yake ni nini? Sijui. Eti vibe maana yake ni nini? Kama amshamsha. Kwa hiyo sifa ndio inaleta vibe. Ni wapata wa kisasa hapa. Haleluya. Sifa lazima iwe na vibe. Nilikuwa naona hapa wapiga muziki walikuwa wakiamsha hapo kwenye vyombo, hata tunashindwa kuelewana, mipango yote inavurugika. Yaani watu wanaanza kuacha utaratibu wa kawaida. Kama ipo sifa ya nguvu, Unakuja utaratibu mwingine ambao unatokana na sifa. Haleluya. Sasa tunaona hapa mpangilio uliokuwepo kwenye Mambo ya Nyakati sura ya 5. Walikuwa kama mtu mmoja. Walikuwa kama mtu mmoja. Waimbaji, wapigaji, wenye karama mbalimbali za vyombo walikuwa kama mtu mmoja. Bwana asifiwe sana. Wamenia mamoja. Hili ndio nataka kuambia waimbaji wa Kuski. Kama tukiwa tunataka kutengeneza utaratibu mzuri, lazima tuwe kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Tuwe uniform. Yasitokee mambo ambayo yanatuvuruga katikati yetu. Sisi tunataka Kuski yetu isonge mbele, uwepo wa Mungu uwepo kwenye ibada zetu. Bwana asifiwe sana. Alafu jambo la pili ambalo nimeliona hapo, walisikizisha sauti moja, na yani sauti moja kwa Mungu. Walipokuwa kitu kimoja, wakafanikiwa kusikizisha sauti yao kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani wapigaji wa vyombo walikuwa, hebu fikiria, ngoja nikuulize swali. Hivi wapigaji wa vyombo na waimbaji wakiwa hawako kwenye tuni moja inakuwaje? Hawako kwenye tuni moja, yaani wako kwenye kii nyingine, wapigaji na waimbaji wanaimba kii nyingine, inakuwaje hapo? Mvurugano. Haleluya. Sasa hapa walisikizisha sauti zao kwa sauti moja. Maana yake ni kwamba waimbaji, wapigaji wa vyombo, Walawi wote walikuwa wanasema kitu kimoja, wanaimba kitu kimoja, wanamaanisha kitu kimoja kutoka ndani. Haleluya. Katika sifa ni rahisi sana kuleta uwepo wa Mungu, hasa kama mtakuwa mnamaanisha, yaani kutoka ndani. Unajua sifa inaanzia ndani. Hiyo ndio tunaita vibe ya kiroho, yaani ndani unakuwa na hamasisho la kiroho ndani ambalo linakufanya wewe usifu. Haleluya. Haleluya. Tunaona wenye panda walisikizisha sauti pamoja, wenye matoazi na vinanda, wenye vinubi walisikizisha kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kule mwanzo tumesema kwa uzuri wa utakatifu. Maana yake walisikizisha kwa pamoja kwa mpangilio. Na ndio mambo mlikuwa mnafundishwa hapa na walimu wetu, wakurugenzi wetu, kwa mpangilio. Unaambiwa shuka wewe, shuka kidogo. Sasa hivi hapa wanamuziki shusheni kidogo ili wasikike hawa kwa mpangilio, kwa uzuri wa utakatifu, kwa utaratibu maalum. Haleluya. Biblia inatufundisha namna nzuri za kusifu. Unajua walimaanisha neno moja, matokeo yake utukufu wa Bwana kama wingu ukaijaza hema na nyumba ya kukutania. Nataka niwaulize kitu kimoja. Hivi makuhani walikuwa wamesimama hapa? Hapa kulikuwa na makuhani hapa? Hapa hakukuwa na makuhani. Wala makuhani walikuwa hawajafanya chochote, lakini wakashangaa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba. Halafu hata makuhani wakashindwa kufanya huduma yoyote kwa sababu waimbaji wameshamaliza. Haleluya! Bwana ameshuka, anafanya kazi mwenyewe. Haleluya! Sikiliza, ngoja nikwambie mwimbaji, kama tutafanikiwa kusifu kwa kiwango cha juu cha kiroho, hata uponyaji mwingine utakuwa unatokea. Tunaanza tu kuimba, watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanapokea miujiza, viwete wanatembea, vilema wanaamka, wanasimama, viwete, vilema wanafunguliwa, kwa sababu mmesifu na kugusa moyo wa Mungu. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka Yeriko ilivyoanguka? Yeriko, sitaweza kusoma maandiko haya yote, lakini nataka nikuambie kwamba siku ya kwanza walitembea wakazunguka, na utaratibu walipewa na Mungu, formula ya vita walipewa na Mungu. Siku ya pili walizunguka kimya kimya, lakini siku ya saba walizunguka mara saba. Lakini jawabu lilitokea tu pale ambapo walianza kupiga kelele na pembe zikapigwa na makuhani, ukuta ukafanya nini? Ukashuka. Kwa hiyo kwenye sifa kuna miujiza. Haleluya! Yaani idara hii ni nzuri kwa sababu ni idara inayotembea na miujiza. Kwenye sifa kuna miujiza. Hebu sema kwenye sifa kuna miujiza. Wakati fulani mimi ni mwanakuski, nilikuwa naimba imba. Na wakati fulani huko nyuma nilikuwa nafundisha hata sauti hizi note nazifahamu kidogo kidogo. Lakini wakati fulani tulipokuwa tunaimba nilikuwa naumwa na kichwa. Yaani kichwa kabisa kinagonga. Alafu tukaingia kwenda kuimba. Na mimi nikaimba kwa moyo mmoja. Baada ya kuimba nirudi kwenye kiti na nisikuelewa nilipona saa ngapi. Kwa sababu kwenye uimbaji kuna muujiza. Kwenye uimbaji kuna kubadilisha mindset yako. Inabadilika, inakuwa ya namna nyingine, inakuwa nzuri kwa Mungu. Kwenye uimbaji kuna majawabu. Wakati mwingine huwa nakaa kwangu nyumbani, chumbani ninaimba. Kabla ya kuomba ninaimba, ninasifu, ninaimba. Pale ndipo huwa napata mawazo ya nini nifanye. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kwenye uimbaji kuna muujiza. Haleluya. Hata kama mtu amejazwa na mawazo mabaya, akifika mahali watu wanasifu kwa uzuri wa utakatifu, lazima yabadilike, maana kwenye sifa kuna muujiza. Sema amen. Hebu mwambie jirani yako, kwenye uimbaji kuna muujiza. Yeriko ilianguka kwa sababu ya kelele, sauti za kusifu, za kusema Mungu ni mkuu, Mungu ni mtakatifu. Yeah! Wakamshangilia, alafu ukuta ule ukaanguka. Unajua sifa ni kama mabomu ya kumnyamazisha shetani. Kama kanisani watu wanasifu, maana yake mabomu ya kumnyamazisha shetani yameandaliwa na shetani anakaa kimya kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nikukumbushe ka mfano ka mwisho. Paulo na Sila wakachukuliwa, wakahojiwa, wakapigwa mapigo mengi kwa Matendo sura ya 16 mstari wa 23 na kuendelea. Wakapigwa mapigo mengi. Lakini ulipofika usiku wa manane, wakati wamefungwa. Sikiliza, Paulo na Sila ni watumishi wa Mungu. Mungu alikuwa anawaona wakati wanafanya nini? Wanakamatwa. Mungu aliona wakati wanapata mapigo. Mungu aliwaona wakati wanafungwa, wanapelekwa ndani, wakasukumwa ndani. Hakukutokea chochote. Lakini usiku wa manane vibe ikaanza mioyoni mwao. Haleluya. Wakaanza kujisikia kuhamasika kumtukuza Mungu aliye hai. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba wakati walipoanza kusifu, Mungu akashuka kwenye gereza. Mungu ashinde kushuka mahali popote kama amealikwa. Na mwaliko wa Mungu ni sifa za watakatifu. Haleluya. Mungu akashuka. Aliposhuka, milango ya gereza ikawa wazi. Lakini hawakutoka mle, maana walikuwa watu wa haki. Walikaa humo humo ndani. Na Biblia inasema hata mlinzi wa gereza akataka kujiua, Lakini Paulo akamwambia usijiue, sisi sote tuko humu ndani. Hebu fikiria kama umefungwa kwenye magereza ya magonjwa, kama umefungwa kwenye magereza mbalimbali, kumbe inawezekana ukisifu kwa bidii, ukimtukuza Mungu yatafunguka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wa sifa ni watu wa muhimu mno kwenye kanisa letu. Watu wa sifa ni watu wa maana sana kwenye kanisa letu. Na niseme kwa ufupi kwamba mmechagua mahali pema pa kukutana, na sisi katika kanda yetu tunamshukuru Mungu kupata muujiza huu wa waimbaji wetu kuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Basi hebu tusimame. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna mweza kama wewe, hakuna kama. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza Mungu kwa ajili ya kongamano la KUSK ambalo limekuwepo hapa kwa wiki nzima sasa, siku tano hizi watoto wako wamekuwa wakijifunza, wakifundishwa na wakufunzi wetu, wakurugenzi wetu wa taifa. Tunakushukuru Mungu kwa ulinzi wako ambao umekuwepo wakati wowote. Tunabariki jina lako kwa sababu umewalinda, umewatunza. Asante kwa kwaya zote zilizohudhuria mahali hapa. Mungu wa neema na rehema, wamekwenda na kitu walichojifunza. Tunaomba sasa walichojifunza wakakiendeleza. Tunajua sifa ina muujiza wako ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunaombea viongozi wetu wa kitaifa wa EAGT, walinde, watunze Bwana viongozi wetu.